Kikao hicho kilichofanyika Ikulu Chamwino kilishuhudia Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru akiwasili mapema zaidi na kufuata taratibu za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 kwa kupimwa joto na kutumia vitakasa mikono. Kisha akawadia Rais wa Zanzibar Dkt. Shein, na baada ya muda kidogo ikiwa zamu ya Rais Magufuli, ambapo yeye pamoja na viongozi hao wote wa juu wa CCM wakapata nafasi ya kuteta faragha. Kikao hicho kilivyomalizika ndipo Rais wa Zanzibar akaenda kuweka udongo ikiwa ni ishara ya kushiriki kwenye ujenzi wa Ikulu mpya ya Chamwino na kisha kutoa ujumbe wake.
Ni jambo kubwa, ni ujenzi mkubwa, na wale ambao watapata bahati ya kushuhudia ujenzi ukimalizika na jengo hili kuzinduliwa, sasa wataona hali ya Tanzania tunavyokwenda katika vitu vyenye ubora na vilivyo imara zaidi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Rais Magufuli kwa kuniomba nije huku, na naibu makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Mangula, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru, wamekaambia waniongoze tuje pamoja. Wenzangu washafanya kumbe hii kazi, na mimi nimefanya leo vile vile.
Uwekaji wa jiwe la msingi uliofanyika Jumamosi ya Mei 30 mwaka huu, ambapo Rais Magufuli aliwaongoza marais wastaafu watatu huku Mwalimu Julius Nyerere akiwasilishwa na Mama Maria Nyerere.